Katibu, hebu fungua moyo wako tuzungumze hili la pengine la kimetokea nini? Ulimfikisha kwenye kamati ya maadili mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka huko mikoa ya Kusini, Lindi na Mtwara, halafu secretariat tena imemfikisha kwenye kamati hiyo hiyo makamu rais wa shirikisho. Hiki ni kishindo kweli kweli. Ile ya mwanzo haikuwa gumu, lakini hili limeleta mtikisiko mkubwa sana. Makamu wa rais,
Jambo hili limeanza muda mrefu, limeanza muda mrefu na tulikuwa tulisemi nje. Hili jambo kwa mara ya kwanza baada ya kuja ripoti ya ukaguzi. Ukiangalia majukumu ya katibu mkuu ni pamoja na kujibu ripoti za ukaguzi. Kwa hiyo ilipokuja kwetu, tulipoifanyia kazi, ikaonekana bado kuna vitu ambavyo vimemiss. Tukapeleka kwenye kamati ya ukaguzi ambayo ina magwiji. Kamati ya ukaguzi ni kati ya kamati ambazo zina magwiji kweli kweli. Tukapeleka pale, wakaifanyia kazi. Baadaye wakasema wanataka kwenda kuipeleka kwenye kamati ya utendaji. Kwa mimi kama katibu mkuu, kama mtendaji mkuu, ilikuwa ni wajibu wa wakati tunapeleka ajenda kushauriana na president kwamba ni pamoja na ajenda itakuja ni pamoja na ajenda ya kamati ya ukaguzi ambayo ni kwa kawaida ni ajenda ya kawaida, kwamba sisi utaratibu wetu kwamba kila baada ya miezi mitatu tunapofanya kamati ya utendaji, basi kamati zote huwa zinafanya vikao. Kwa ile jambo lilikuja kwenye kamati ya utendaji. Kwa ndani ya kamati ya utendaji lile jambo lilivyokuja, kamati ya utendaji, rais wa TFF na wajumbe wake wakalirudisha tena kwangu kwa ajili ya hatua nyingine, kwa maana ya kumpa haki ya kusikilizwa na mambo mengineyo.
wakati haya yote yanafanyika, naye anashirikishwa, anafahamu kinachoendelea,
Yes, kwa sababu yeye yumo ndani ya kamati ya utendaji, kwa linazungumzwa na anaelewa. Kwa mimi nikamwandikia barua. Sasa ukishakuwa mtendaji mkuu, uweze ukawa unaogopa wakati unatekeleza maamuzi ya vikao halali. Kwa hiyo nilimwandikia barua ya kumpa nafasi ya kujitetea, na tulimpa muda mzuri wa kujitetea, basi akaandika akaleta na vielelezo ambavyo yeye anaona viko sahihi. Kwa baada ya pale, kabla sijarudisha kwenye kamati ya ukaguzi, unaposhughulikia jambo la makamu wa rais unapaswa ulishughulikie kwa kikamilifu, kwa sababu halipasi kuwa jambo lenye longolongo. Yes, kwa sababu si jambo dogo. Kwa hiyo tulijilizisha vya kutosha, tukaipeleka kwenye kamati ya ukaguzi majibu na wataalamu wetu. Kamati ya ukaguzi ikafanyia kazi, baadaye ikanirudishia kwangu ikisema, bana, kwa jambo hili sasa linapaswa kwenda kwenye kamati ya maadili.
na ndio likaenda huko.
Ndio likaja sasa kwamba kwangu si jambo dogo, lakini naposimamia maslahi ya taasisi, mimi kwangu naamini mpira ni kitu cha watu wengi kuliko mtu mmoja.
Sawa. Kwa sababu hili liko tayari bado linaendelea, amekata rufaa na vitu kama hivi, kwa hiyo bado linaendelea, hatulijadili sana. Nataka tuzungumze yale tu yanayokuhusu nafasi yako na tukio lenyewe. Ni kwa nini lilichukua kwa watu, manamaanisha kwamba liliibuka tu ghafla, makamu wa rais amepelekwa kwenye kamati ya maadili siku hiyo hiyo, sijui ni siku ya pili, ghafla tu na hukumu ikapita. Lilionekana ni la ghafla sana, lina muda mrefu. Wengine wanasema hii ni fitna, wewe unasema ni nini?
Ya, kwanza mimi siamini kwenye mpira wa fitna. Mimi nikisikia watu wanaongea na kuna watu wananiongelea mimi labda wanijui vizuri, lakini wanaonijua vizuri wanajua mimi si muumini wa fitna, lakini ni muumini wa chombo kinapaswa kuendeshwa na watu waadilifu na wafanyakazi waadilifu. Mimi ni muumini wa jambo hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna fitna yote na wala ili jambo halijaibuka. Ndio maana nakwambia hata kikao cha kamati ya utendaji kilichopita ili jambo lilikwenda, lakini ili jambo limekwenda mbele zaidi baada ya investigation team ya FIFA kuja hapa. FIFA wamekuja na vitu vyote hivyo wameviangalia. Na nasema FIFA wakati wamekuja hapa ofisi ya mtendaji mkuu ilikuwa na document ambazo zilikuwa zinataka zizibe chumba. Walichukua document kila idara. Lakini FIFA walirudisha zile document kwenye idara zote. Lakini kuna document chache ambazo wao hawataka kuzirudisha kwenye hizo idara. Walinikabidhi mimi kama mtendaji mkuu, wakaniambia hizi ni mali zako, zitunze kuliko kitu chochote kile. Wenzetu wa FIFA wanajua hichi kinachotokea, wenzetu wa FIFA wanakijua vizuri kwa maana ya mambo yalivyokuwa yanafanyika ndani ya taasisi.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba FIFA imetia mkono wake kwenye hili jambo?
Sitaki kusema FIFA imetia mkono wake. Nachotaka kusema kwamba FIFA wanajua mambo yote ambayo yamekuwa yanatokea, na wao wametoa maelekezo kwenye mambo mengi ya kuyafanyia kazi kama nchi.
Tutaposhindwa kuyafanyia kazi sisi kama nchi, maana yake kwao ni kwamba tunashindwa kujipambanua na kile tunachokisema kwamba tutaisimamia taasisi kwa uadilifu ulio mkubwa. Na ndio maana tukasema tutoe nafasi ya vyombo ambavyo ni judicial organs, vyombo huru vya maamuzi, hili jambo vilishughulikie kulingana na uhuru wao, waangalie ni wapi ambapo pana haki ili waweze kutoa. Na nikwambie ndugu yangu Baruan, sio hilo tu, kuna mambo mengi kwenye mpira wa miguu wa nchi hii, na ndio maana wengine wanaona kwamba tunatikiswa kwa sababu wanaamini tumeumbwa kusimamia jambo bila uoga. Leo hii kulikuwa kuna matatizo mengi. Leo hii watu walikuwa wanasema huko waandishi wa habari kwamba fedha za milangoni zinaibiwa na wajanja wachache. Hiyo ilikuwa nasema. Lakini tulipochukua kwa msimamizi wa kituo cha Lindi na Mtwara, hata coverage ya ile habari mimi ilinisikitisha, kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa na vililia kwa muda mrefu kwamba sasa tumeanza kuona kuna watu wanalisimamia. Na niseme leo hii baada ya mechi za ligi zikichezwa, inapofika saa 3 usiku ninakuwa na ripoti za mapato za vituo vyote vilivyochezwa mechi.
Sawa sawa. Tumalize hili la Wambura kidogo. Sasa amekata rufaa yake na alihangaika hangaika pale kwenye ofisi za TFF mwishoni mwa juma akitaka kurudisha hiyo, kuleta hiyo rufaa na zile hati za malipo ya rufaa yenyewe, na akashindwa, na ikasemwa kwamba mmemfanyia mpango, mmemkimbia. Maana yake TFF hapafungwi milango, lakini siku hiyo milango ilikuwa imefungwa, hakuna mtu, hakuna nani.
Nimesikitika na nilikuwa nikiona Azam, nimesikitika. Hakuna kitu kibaya kama kiongozi kufanya maigizo. Kiongozi unapoleta maigizo na unatumia TV kwa ajili ya maigizo, ni jambo la kusikitisha kwa kiwango kikubwa. TFF mwisho wake wa kazi ni Ijumaa. Siku ya Jumamosi wanakwenda watu kwa shughuli maalum. Kuna watu ambao wanaamkia uwanjani kwa ajili ya kama kuna mechi siku hiyo, lakini katibu mkuu huwa anakuwepo ofisini. Katibu mkuu mimi mpaka Jumapili utanikuta ofisini na mkurugenzi wa ufundi na watu kwa maana wale wakuu wa idara. Wakati siku ile ya Jumamosi anajua kabisa kwamba leo sio siku ya kazi. Na bahati mbaya inawezekana kuna watu hawajui kwamba tulikuwa tumeweka tournament ya aina yake hapa ya under 20 inahusisha nchi tatu. Kwa hiyo karibia wafanyakazi wengi, wakurugenzi wa mashindano na nani walikuwa wako busy kwa ajili ya maandalizi ya timu hizi, kuhakikisha kwamba huko hotelini mambo yanakwenda vizuri, viwanjani kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya mpira. Sasa sisi tulikuwa tunafanya kazi ya mpira kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini mimi katibu mkuu, kwa mtendaji mkuu, nilikuwa kwenye kozi ya juu ya utawala ya kamati ya kimataifa ya Olympic ambayo tulikuwa Kibaha, ndio ilikuwa module ya mwisho ambayo tulikuwa tunafanya pale TFF, tunafanya watu wawili kwa maana ya mimi na mhasibu Dani Msangi. Kwa sisi tulikuwa Kibaha siku ile ambapo tunaona hizo sinema. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba aliyekuwepo pale alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF, na walichokuwa wanakuja wenyewe ni kutaka kukatiwa risiti ya fedha, kitu ambacho alikuwa anajua Jumatatu ni siku ya kazi, na kwa sababu ukishalipia risiti benki tayari inahesabika imefika, wanajua. Kwa hiyo kufanya maigizo ndio utaratibu, akishalipa tu pale, kwa sababu umeshalipa kwenye akaunti ya TFF, maana yake angekuja Jumatatu, hata angekuja leo, tayari anahesabika yeye alishalipa.
Ndio utaratibu uko hivyo, sio lazima ipokelewe. Katibu, hilo tumeelewa. Kuna kitu umekizungumza ndio nilikuwa interested na hiyo kidogo, kwamba kama ni kukata rufaa unaambiwa mwisho ni siku 2, lakini siku kabla haijafika mwisho umekwenda kulipa pesa za hiyo rufaa. Kwa hiyo nyinyi mmepata, hamkupata, lakini kwamba mimi nimelipa kwa wakati, uthibitisho tu ule inatosha sana.
Uthibitisho inatosha, inakuja pale tunakuandikia risiti yako, unaondoka.
Basi nakushukuru.
Kwa hiyo ndio maana hata alivyokuja Jumatatu, mbona kusumbuliwa? Akaja akaandikiwa risiti yake akaondoka. Akati anajua Jumatatu ni siku ambayo ni ya kazi, mbona kuchukua hizo kamera azilete kwenye maigizo wakati anajua leo ni siku ya kazi?
Sawa.
Unaleta maigizo ya kamera kwenye siku ambayo unajua sio siku ya kazi.
Sawa, sasa sawa katibu.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vema hawa watu ambao mnaenda kuwasaidia kufanya maigizo na nyie muwe mnachanganya kwamba akili ya kuambiwa unachanganya na ya kwako.
Sawa. Naona pamba moto katibu, ni nyundo tu.
Ya ni unasikitika.
Hizi ni nyundo, ni nyundo ya Baruan Muhuza.
Unasikitika, yes.
Sawa, sasa na nyundo nyingine. Ni kwanza sasa mnafanyaje? Muda wetu ndio unayoyoma hivi. Mnafanyaje sasa? Makamu wa rais hayupo, mnaitisha uchaguzi tena kwa mujibu wa kanuni. Mnafanya kitu gani? Au rufaa yake bado mnasubiri kwanza ipite ndio?
Tungoje rufani.
Na kanuni zinasema nini? Hata kama rufaa, kwa mfano atakuwa rufaa anashindwa, nini kinafuata?
Yeah.
Maana akishinda maana yake atarudi. Sasa kama ameshindwa, nini kina
Yeah, of course. Akishindwa, of course, mkutano mkuu unaofuata mnaenda kujaza nafasi.
ya yeye peke yake tu, ya makamu wa rais peke yake,
Mkutano mkuu. Nafasi zote ambazo zinakuwa ziko wazi. Tuna nafasi ambazo zinakuwa zipo wazi. Tuna na yeye atakuwa ataenda kwenye rufani. Tuna Dastan yule wa Mtwara na Lindi. Alafu tunao wawili, tunaye mwingine kutoka wapi? Nafasi zao maana yake kama wameshindwa kwenye rufani, maana yake tuna katibu wa Mtwara, yani kwa tuna katibu wa Mtwara.
maana yake zitatangazwa.
Kwa hiyo ni nafasi ambazo tunatakiwa zikajazwe.
Sawa. Huu mkutano unafanyika lini? Kwa mujibu wa ratiba ukoje? Ni lini unategemewa kufanyika mkuu huo wa kuchagua hao viongozi wengine?
Mkutano wa hakuna mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wengine bwana Baruan.
Si hao wanapaswa kujaza nafasi zao, zitajazwa na mkuu.
Sema sasa ndio tumesema tunangoja maamuzi ya kamati ya rufani.
Ndio nasema
Sema mkutano mkuu wa kawaida wa TFF utafanyika lini?
naam, huo.
Hiyo ndio swali zuri. Mkutano mkuu wa taifa wa TFF utafanyika mwisho mwa mwaka, kwa sababu ni vizuri kuwa unafanyika mwisho wa mwaka, ni kipindi ambacho mnaenda kupeleka budget ya mwaka ujao. Huko nyuma tumekuwa tunafanya mikutano mikuu katikati. Matokeo yake unapeleka budget ambayo tayari nyinyi mmeshaanza kuitumia, budget ambayo haijakuwa approved na mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa maana ya kwa mfano sasa hivi budget tunayotumia ilipelekwa kipindi ambacho hakikuwa sawa sawa. Kwa hiyo ukipeleka mwisho wa mwaka, na wenye mamlaka ya kuamua mkutano mkuu ufanyike lini na wapi ni kamati ya utendaji. Lakini kama sisi wataalamu, maana yake tunapendekeza ufanyike mwisho wa mwaka ili mnapeleka budget ya 2019 kuanzia January. Kwa watu wanapitisha, mnapoingia January mnatumia budget ambayo imepitishwa na mkutano mkuu, na ndio good governance.